Leo tuko na mwanamke mwingine anaitwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim. Ukisikia Ummu Sulaim, yani mama yake Sulaim. Ummu Sulaim binti Milhan. Ummu Sulaim binti Milhan. Sikilize vizuri, huyu mwanamke ni mwanamke wa mfano katika siku yetu ya leo. Ummu Sulaim binti Milhan. Ummu Sulaim alikuwa ni mama yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma. Wote ni maswahaba. Huyu mama yake ni sahaba wa kike, yeye mtoto pia ni sahaba Anas ibn Malik. Ni kitu gani tunataka tujifundishe? Kuna mengi aliyafanya huyu mwanamke, lakini kuna mambo tunataka tuyaseme kama mfano na sisi tuyabebe katika darasa letu la dakika chache hizi hapa. Huyu mwanamke anaitwa Ummu Sulaim, jina lake nichukue hilo hilo kwa sababu jina lake haswa wametofautiana wanawachuoni kuhusiana na jina lake. Hili jina la Mama Sulaim ndio lilipata umaarufu, kama vile Abu Huraira. Abu Huraira baba wa kijipaka, Abu Huraira ametambulika kwa jina hilo mpaka jina lake likawa wanawachuoni wanatofautiana alikuwa anaitwa nani huyu. Hata mtaani watu wanaweza kuzoea mama fulani, mama fulani, wakawa jina lako hawalijui, si ndio? Lakini mama fulani, mama fulani. Sasa ndio kama hivyo, yeye watu walimzoea kumwita Ummu Sulaim, Mama Sulaim binti Milhan. Mama Sulaim ni mama yake Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni katika maswahaba watukufu, ni katika maswahaba watukufu waliofanya kazi kubwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanzo aliolewa Ummu Sulaim na mwanamme mmoja kabla ya kusilimu. Alikuwa ameolewa na mwanamme anaitwa Malik ibn Nadhir. Malik ibn Nadhir. Huyu Malik ibn Nadhir baba yake, yani ni baba yake huyo Anas ibn Malik. Nielewe vizuri. Anas ibn Malik. Huyo baba yake Malik anaitwa Malik ambaye ni baba yake Anas. Ndio alikuwa kamuoa huyu nani? Ummu Sulaim. Katika kipindi cha ujahilia kabla hawajaingia katika nini? Katika Uislamu. Huyu ni mwanamke wa Madina wa Kianswari, yani mwanamke wa Madina pale. Mwanamke huyu pale Madina kulikuwa na makabila mawili makubwa ama koo mbili kubwa. Kuna Aus na Khazraj. Sasa huyu alikuwa ni Mukhazraj. Ni nani? Ni katika upande huu wa Khazraj. Na ni makabila makubwa pale Madina yalikuwa yanapigana kila siku mpaka alipokwenda Mtume swalla sallam akayapatanisha, akawaunganisha wote na akawafanya wote ni Ansar. Sasa Ummu Sulaim alikuwa yeye anatoka katika upande huu wa Khazraj. Aliolewa na Maliki ibn Nadhir. Maliki ibn Nadhir ambaye ndio baba yake Anas ibn Malik. Waliishi vizuri tu, wakaishi wakaishi, ikaja ikafikia kwamba imekuja habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mtume amekuja. Watu wakatoka Maka wakaenda Madina, watu wakatoka Madina wakaenda Maka kwenda kumtafuta huyo mtume, wakakaa naye wakasimuliwa mambo ya dini, wakasilimu baadhi yao, wakarudi Madina wakalingania dini. Sasa huyu Ummu Sulaim ni katika wale waliosilimu mwanzo mwanzo pale Madina, walioitikia wito wakasilimu wakaingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kusilimu kwake yeye, mume wake hakusilimu. Huyo Malik ibn Nadhir, huyo Malik ambaye ni babake Anas, yeye hakufanyaje? Hakusilimu. Lakini yeye mwanamke akasilimu, akasema potelea mbali, we kama wewe hujaingia kwenye dini ya haki, mimi ndio nisiingie. Kila mtu atabeba mzigo wake, wala taziru waziratan wizra ukhra, alaysa kadhalik? Lan yanfa'ukum arhamukum, lan yanfa'akum arhamukum wala auladukum, familia zenu ndugu zenu hawatawanufaisha yauma alqiyamat, siku ya kiyama kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo mke akasema mimi naingia kwenye Uislamu, ndio dini ya haki. Alipoingia katika dini ya Uislamu akawa anamfundisha huyu mtoto mdogo Sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mume akasikia, akamfuata, akamwambia usiniharibie mtoto wangu wewe, wamtamkisha mambo gani haya? Kijitoto kidogo, lakini akiimbisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi na wewe tunawaimbisha nini watoto wetu? Tunawahifadhisha nini? Vile vijitoto vidogo vinavyoanza kutamka tamka kama hivi vilivyolalala, vingine vinavyorukaruka hapo. Kushapata siku ukamtamkisha ya maneno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, analia mtoto ukambembeleza na maneno kama haya, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au yeye ukamtamkisha akawa ni maneno yake ya mwanzo kujifundisha kuyaongea, au wewe wamfundisha mma sijui nini maneno mengine, lakini Allah humfundishi maneno yake. Sasa Ummu Sulaim akawa anamtamkisha yule mtoto la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Yule mume akasikia, akaja akagomba, unaniharibia mtoto wangu sijui na nini. Akamwambia mimi nimesilimu. Ah, umesilimu? Basi subiri. Akaondoka na hasira yule mwanamume, akaenda zake Shamu, alikuwa anaenda kufanya biashara huko. Alipokwenda zake huko, njiani akakutana na maadui. Yule mwanamume akauliwa, akauawa, akauliwa. Ikawa habari yake imefanyaje? Yaani ukishasikia mtu kafa ndio habari yake imefanyaje? Imekwisha ya hapa duniani, yamebakia ya huko sasa. Ikaja habari kwa Ummu Sulaim kwamba mume wako amefariki. Akasikitika kusikitika, lakini katika mambo aliyoyafanya anasema, mimi mtoto wangu sitampokonya ziwa mpaka alikatae mwenyewe, nitamnyonyesha kweli kweli mtoto. Hilo la kwanza alilisema. Lakini la pili aliahidi akasema, mimi sitaolewa mpaka nihakikishe mtoto wangu huyu amebaleghe. Nataka nimlee mtoto wangu, nimshughulikie mtoto wangu tu, hata aje nani sitakubali kuolewa mpaka huyu mtoto wangu afike baleghe, awe mkubwa, kwa sababu nataka nimlee malezi aweze kujitambua na kuitambua dini yake. Na kweli jamani, mwanamke huyu alimlea Anas ibn Malik, mtoto huyu akamlea malezi yaliyokuwa makubwa mpaka akawa ni swahaba katika maswahaba wakubwa. Ilitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka anakuja Madina, anatoka Maka anakuja Madina, anafanya hijra. Alipofika pale Madina tu, Ummu Sulaim akamchukua Anas akiwa na miaka 10, ni kijivulana kidogodogo kina miaka 10, akamshika mkono akaenda naye mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kufika akamwambia Mtume, huyu ni mtoto wangu anaitwa Anas, anaitwa Anas ibn Malik. Kuanzia leo mimi nakukabidhisha huyu mtoto, atakuwa ni mtumishi wako, akutumikie Mtume chochote saa zote, hata usiku Mtume, kila unachotaka akutumikie huyu. Angalia mwanamke alipokuwa anajitambua huyu, akaenda akamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anajua akikaa katika mazingira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atachota elimu, atakuwa ni mtu bora, atapata mafunzo yaliyokuwa mema. Mwanamke huyu akaenda akamtoa mtoto wake akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu kuanzia leo awe ni wa kwako, akae hapa, we kazi yako Mtume tu. Anas ibn Malik akaingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 10, na alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 tena mingine mpaka Mtume alipokufa. Mpaka Mtume alipokufa miaka 10 Anas ibn Malik anamtumikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akajifunza mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahifadhi hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mwanamke alivyochukua nafasi hii. Wao wanadhani pale Madina walikuwa hakuna wanawake wenye watoto kama yeye, lakini huyu mwanamke alijua hii ni fursa, hii ni nafasi nzuri, nimchukue mtoto wangu nikamkabidhi katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe watoto wetu tuwapeleka kwa kina nani? Tuwapeleka kwa kina nani? Watulelee. Au kama ni pale ndani wafanyakazi tunaowachukua wafanyakazi watufanyie kazi ni kina nani? Watulelee watoto wetu. Sisi si tuko bize, hataki kulea watoto. Au tunawachukua waje walee pale nyumbani wakoje? Wajielewa wenyewe? Au kwa sababu wanajua kupika tu? Wampa mtoto amlee. Anayomuimbisha anajua yeye mwenyewe na Allah, anayomfanya anajua yeye na Allah.
Hakuna anachokijua zaidi isipokuwa kupika. Yeye mwenyewe hata kuswali aswali, unampa mtoto alee. Umemleta nyumbani kwako pale, umeingiza shetani ndani ya nyumba yako. Hana chochote anachojua, hata kuswali aswali, kufunga pengine pia afungi, na kumlipa amlipa mwisho wa mwezi. Akulelee familia yako. Wewe unategemea watoto wao watakuwaje? Watoto wao watakuwaje? Watakuja kukufahamu wewe kama mzazi? Ndio tunazalisha vizazi hivi vya leo, kwa sababu wale ambao tunawapa majukumu ya kulea sio wazazi. Sisi tumejiingiza katika mambo mpaka hatuna muda hata kuwajali watoto, kuwalea. Basi kama imekuwa hivyo, unampeleka kwa shangazi yake, mwangalie shangazi ndiye huyo mjomba unampelekea huyo mtoto akamlee, ndiye wampeleka kwa mjomba. Mjomba kazi yake ni kulewa tu muda wote, kazi yake ni ulevi, hajielewi, hajitambui. Alafu unamchukua mtoto wako unamwambia, mjomba, mtoto anakuja likizo, au mjomba, nataka mtoto wangu aje asome huko. Mjomba anakwambia mlete. Ni kweli mjomba ana hela, lakini je, yeye anajitambua? Atamlea vizuri mtoto? Wampeleka kwenye mazingira mazuri? Ummu Sulaim alijua hii ni fursa, akampeleka mtoto wake kwenye mikono salama, mikono ya kiumbe aliye bora kuliko viumbe wote, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaambia Mtume, na kukabidhisha huyu mtoto, lengo mimi nakupa kama mtumwa, mtume unavyotaka. Na mpaka leo Anas ibn Malik anafahamika kama khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alimtumikia Mtume miaka 10, anatumwa tu mpaka Mtume wakati mwingine anataka kwenda chooni, anaambia Anas, niletee maji. Mpaka mambo ya kama hayo anamtuma, lete. Anas yote anatusimulia kwamba Mtume siku hiyo nikampelekea maji akafanya hivi, siku moja nikafanya hivi, akafanya hivi. Elimu nyingi katuchukulia Anas kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muda wetu hautoshi, lakini mwanamke huyu alikuwa ni katika wanawake ambao wanajitambua kweli kweli. Tuige kama mfano na sisi tujielewe, watoto wetu tunawaweka katika mazingira gani? Kama wewe huwezi kulea, unampa nani? Na wewe kwa nini huwezi kulea? Kwa nini wewe usiweke? Yani katika haki za mtoto ni malezi kutoka kwa baba na mama, na ikitokea basi limetokea kadari, maana mume amekufa au mke amekufa, basi inabakia kwa huyu mmoja. Nyie Allah kawajalia nyote mko hai, mnashindwaje kumlea mtoto mpaka mnampeleka kwa mtu mwingine akawalelee? Wewe mwanamke unashindwaje kuwalea watoto wako mpaka unatafuta mfanyakazi awalee? Huyu mfanyakazi unajua ana tabia gani anakozotoka nazo, anakuja kuwafundisha watoto wako. Lazima uwajali watoto, waekee mazingira mazuri. Basi Ummu Sulaim akampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja jamaa mmoja sahaba naye pia, lakini wakati huo bado alikuwa hajasilimu, anaitwa Abu Talha. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Haya majina nataka muyahifadhi kwa sababu hichi tunachojifunza na wewe unatakiwa ukakifikishe vile vile. Anaitwa Abu Talha. Akaenda kwa Ummu Sulaim akamwambia nataka nikuoe. Akapeleka posa, nataka nikuoe. Ummu Sulaim akasema kwa sababu mwanangu ameshakuwa kuwa na niko kwenye mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, lakini huyu ananioa ni nani huyu? Huyu si mushrik, huyu si mtu ambaye hayuko katika Uislamu, ananioaje mimi huyu? Akakataa. Lakini hakukataa hivi hivi, ikabidi amfikishie. Akafanya dawa, akamwambia Abu Talha. Tena alikuwa Abu Talha ni mtu na mali zake jamani. Abu Talha ni mtu na uwezo wake, lakini hakuhururika kwa sababu ana mali, ana nini, ana nini. Akasema hapana, huyu ni mshirikina, huyu ajitambue, ataniharibia dini yangu. Alichofanya akamwambia Abu Talha, hivi wewe huoni aibu kuabudia sanamu ambalo umeenda kutafuta fundi wa kuja kulichonga? Yaani wewe ndio umetoka umeenda kutafuta fundi akakuchongea sanamu, ukaliweka pale, ikawa ndio wewe unaliabudia. Hao wanaabudu masanamu yote wameyatengeneza wenyewe. Au mtu anaenda kununua sokoni, kuna masoko yanauzwa masanamu, yaani yauzwa miungu. Anaenda pale ananunua kama Mungu, anamleta nyumbani, anamweka, anaanza kumwabudia na kumsujudia. Abu Talha, huoni aibu? Mtu kama wewe, mtu mwenye cheo chako, mtu una kila kitu, unaabudia sanamu. Laiti kama wewe unakuwa ni Muislamu, mimi nitakubali wewe uweze kunioa, lakini kama hutaingia kwenye Uislamu, mimi siwezi kukubali.
Na kama hutaacha hayo, elewa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na dhambi kubwa, utakwenda ukiwa umeangamia. Abu Talha, kuwa makini, mnayo yaabudu hayafai, ni masanamu. Akamlingania, akamlingania, akamlingania tena, akamwambia mimi kama ukisilimu ukataka kunioa, mahari yangu yatakuwa ni hiyo wewe kusilimu kwako. Yani huko kusilimu kwako mimi itakuwa ndio mahari yangu, utanioa kwa kusilimu kwako tu utanioa. Abu Talha akaondoka pale, akaenda akakaa, akafikiria yale aliyoambiwa, akaona ni kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaingiza katika moyo wake Uislamu, akaanza kuupenda Uislamu kutokana na ile dawa aliyofanyiwa. Akafanywa na nani jamani? Mwanamke. Kafanywa na mwanamke, mwanamke anajitambua. Kamlingania Abu Talha mpaka akamuelewa. Hili si sanamu naloliabudu, mbona waabudu dude ambalo umeenda kulinunua mwenyewe? Likija akija panya tu akianza kulingatangata hata haliwezi kujinusuru. Hivi unadhani wewe linakusikia hili? Si jijiwe hili au si mbao hii? Linakusikia? Linaweza kukusaidia? Wewe mwenyewe ndio unalibeba unaenda kuliweka sehemu. Mbona halinyanyuki lenyewe likaenda? Basi yale maneno yalimuingia Abu Talha, akaenda akakaa akafikiria. Mwisho akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatamka shahada Abu Talha, akasilimu. Aliposilimu akaja akamuoa nani? Ummu Sulaim. Akaja akamuoa nani? Ummu Sulaim. Wakawa pamoja, alhamdulillah, nyumba yao ikabarikiwa, wakawa wanaishi vizuri mpaka wakashiriki katika vita pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim ni katika wanawake waliokuwa wanakwenda vitani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanakwenda, kazi yao ni kuwatibu majeruhi, lakini pia vile vile kuhakikisha kama mambo ya vyakula, maji wanapata wanaopigana. Ummu Sulaim akiwa yuko vitani, kazi yao ni kuwatibu majeruhi. Siku hiyo Abu Talha anamkuta na bonge moja la panga kalishika. Abu Talha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, unamuona Ummu Sulaim kashika ipanga kubwa? Akaulizwa, unataka kufanya nini? Anaambia, nimelishika hili, nikimuona kafiri yoyote anatoka huko anakuja huku, niweze kumtumbua tumbo lake, niweze kumpasua asije akatusogelea katika kambi yetu. Alikuwa ni mwanamke jasiri, mwanamke anayejifahamu, alikuwa yuko vizuri kweli kweli, alafu ni mwanamke aliyekuwa na moyo wa subra ya hali ya juu. Yote haya ni katika mambo aliyoyafanya Ummu Sulaim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi katika maneno haya aliyoyasema Ummu Sulaim, akamwambia kafa wa ahsan, inna Allaha qad kafa wa ahsan, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ametosheka na maneno yako uliyoyasema, bali amefurahi kutokana na maneno yako uliyoyasema Ummu Sulaim, pale aliposema kafiri yoyote akitoka huko mimi nataka nije nimshambulia sija akafika kwenye nini kambi yetu hapo, sababu ile kambi wamewekwa nani? Wamewekwa watu ambao ni majeruhi. Sasa yeye amekaa kama mlinzi. Mwanamke huyo kashika bonge moja la jipanga. Siku moja tukimalizia, Ummu Sulaim alikuwa amekaa yeye na Abu Talha. Wakati huo tayari wameshapata mtoto mwingine, wacha huyo Anas, huyo Abu Talha wameshazaa sasa, Abu Talha pamoja na Ummu Sulaim. Walipokuwa wamekaa, huyu mtoto akaumwa. Sikiza kwa umakini. Huyu mtoto akaumwa, mtoto wao. Abu Talha akatoka, lakini akiwa anajua mtoto anaumwa, si ndio? Akaenda zake huko kwenye biashara zake. Wakati anarudi akaulizia mtoto anaendeleaje. Ummu Sulaim aliwaambia kwamba nataka mtu yeyote asije akatoa habari yoyote kuhusiana na mtoto, kwa sababu mtoto yule alikuwa tayari ameshafariki wakati baba yake yuko huko kwenye biashara zake, mtoto ameshafariki. Akawazuia wale watu wa familia yake pale ndani, akaambia mtu yoyote ole wake aje amwambie Abu Talha, mimi ndio nitamfikishia, mtaniache nimwambie vile nitakavyomwambia. Basi amekuja akaulizia pale, akaambiwa hamna, salama tu. Akaingia ndani, ilikuwa ni usiku, akaandaliwa maji, akaenda akaoga na nani huyo Ummu Sulaim mke wake. Alipomaliza akamkuta mke wake tayari amejipamba, yuko vizuri, kajipodoa vizuri na nini. Akala chakula kidogo. Alipomaliza kula chakula kidogo, akala na chakula kikubwa. Nikisema chakula kikubwa si mwanielewa? Au mnielewe chakula kikubwa? Au mnielewe?
Akala chakula kidogo, halafu alipomaliza na yule mwanamke jinsi alivyojiandaa, ikabidi ale na chakula, mbona mseme chakula kikubwa, akala na chakula kikubwa. Alipomaliza kula na chakula kikubwa, tayari amemaliza kula chakula kikubwa, Ummu Sulaim akamwangalia Abu Talha akamwambia, mume wangu, hivi kama kuna watu walitupa kitu chao tuwaekee, halafu wakaja wakasema tunataka kitu chetu, je, sisi tutawapa au hatutawapa? Abu Talha akashtuka, kaambia lazima tuwape, si kitu chao wametuwekea. Siku wamekuja wanasema tupeni kitu chetu, sisi lazima tuwape, ni kitu chao eti. Akaambia basi ihtasibi, tarajia malipo kutoka kwa mtoto wako, kwani yeye ameshafariki. Ha, we mwanamke we, yaani unaniacha mimi nala chakula kidogo mpaka chakula kikubwa, kumbe humu ndani tuna msiba, tuna mtoto amefariki, uniambii. Akakasirika Abu Talha, akamgombesha mke wake tena, akamwambia mimi naenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naenda kumuelezea. Asubuhi mapema alfajiri, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, akaenda akamuelezea, mke wangu jana kanifanyia hivi hivi, kumbe ndani tuna msiba, mtoto wetu amefariki, lakini akaniacha mimi nikala chakula kidogo, nikala chakula kikubwa, yeye haniambii, mwisho ndio aniambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu kwa lile alilofanya Ummu Sulaim, akatabasamu, kisha akamwambia Allah abariki katika usiku wenu na kile mlichokifanya. Allah abariki katika huo usiku na kile mlichokifanya, Allah akibariki. Hicho chakula kikubwa mlichokila, Allah akibariki kiweze kuleta matunda. Subhanallah, kwa dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku ule ule ikawa Ummu Sulaim amebeba ujauzito, akabeba ujauzito kwa chakula kikubwa kile kile walichokula, ikawa sababu ya kupata ujauzito. Wakazika, lakini kumbe tayari ujauzito tayari umeingia katika utumbo la Ummu Sulaim. Waliishi wakakaa wakakaa mpaka ujauzito ule ukawa mkubwa. Kuna siku sasa anataka kujifungua, akasikia maumivu ya kutaka kujifungua, akamwambia mume wake, bwana, leo najisikia sijielewelewi. Halafu wakati huo Abu Talha alikuwa amepanga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanataka waende, kuna sehemu wanaenda. Abu Talha akaona, da, namwachaje mke wangu hivi? Basi Abu Talha akamlalamikia Allah, akamwambia, ya Allah, unajua mimi napenda kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kurejea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mke wangu yuko hivi. Ummu Sulaim aliposikia mume wake alalamika, akamwambia, sikiliza mume wangu, itakuwa ni maumivu tu yameshapita, itakuwa ni tumbo tu la kawaida. Sasa hivi kidogo najisikia afadhali. Kweli mke wangu? Kumbe bado uchungu wafanyaje? Lakini hataki amzuie yeye kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama ni mume wako angekuacha katika hali kama hii, eti anatoka anaenda kufanya dawa au anaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda zake kwenye khutba tu, pia usingeridhika. Yaani leo aenda msikitini ananiacha hivi mimi, na mimba yenyewe kanipa yeye, alafu anihudumii, alafu hivi nataka nizae pia nikimbia. Lakini mwanamke akajikaza, Ummu Sulaim akajikaza, akamwambia mimi najisikia vizuri, tunaenda. Basi Abu Talha akatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zao. Walipokwenda, kumbe yule alikuwa ni uchungu wa kutaka kujifungua. Walipoondoka akajifungua yule mwanamke. Kujifungua akamwambia Anas ibn Malik, yule mtoto wake, anamwambia hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kumpa chochote huyu mtoto mpaka atakapokuja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye awe ni wa mwanzo kumbeba na kumpa chochote atakachompa. Kwa bahati usiku ule ule wakarudi, Abu Talha akarudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim akamwambia Anas, mchukue huyu mtoto mpeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekewa mtoto, kumuona tu akamwambia, inawezekana Ummu Sulaim kashajifungua eh? Akaambiwa kashajifungua. Alikuwa na kifaa amekishika mkononi, wanakitumia kama kuwekea alama wanyama. Akakiweka chini, akamchukua yule mtoto. Akamchukua yule mtoto akambeba, akaagizia tende. Leteni tende. Tena kuna tende zinaitwa ajwa, zile tende nzuri.
Akaambia leteni, ikaletwa ile tende, Mtume akaingatangata, akaingata, alafu akachukua yale maji maji yake ya tende yale, akamrambisha yule mtoto, akamuingizia. Na hii ni sunna, kina mama inawezekana amuifanye, lakini mtoto unapojifungua, ima ni wewe au ni baba yake au ni nani, ni sunna kumfanyia hivi. Unachukua ile tende unaingatangata, alafu unachukua yale maji yake yale ya tende ambayo umeingatangata. Lakini kwa sharti huyu anaingatangata awe ni mtu mwema. Usitafute tu jitu jilevilevi litamwambukiza ulevi. Yaani unatafuta mtu ambaye ni mwema. Ikiwezekana wewe mzazi ndio ufanya hivyo. Unangatangata ule ujiuji wake ule, unamuingizia mdomoni, unamsugua sugua kwenye meno na kwenye ulimi. Hii ni sunna. Basi Mtume akamfanyia vile, yule mtoto akawa anajirambaramba. Mtume akawachekesha waliokuwepo, akasema angalieni Mansari wanavyopenda tende. Mtoto anajiramba, angalieni Mansari wanavyopenda tende. Watu waliokuwepo pale wakacheka, yule mtoto akachukuliwa akarudishwa kwa Ummu Sulaim. Mtoto yule kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ya kile kitendo alichomfanyia mtoto yule alikuja kuwa mkubwa. Mtume alimpa jina la Abdullah. Pale pale akampa jina akasema huyu ni Abdullah. Mtoto yule alikuja akawa mkubwa, akazaa watoto wengi. Miongoni mwa watoto waliozaa walikuwepo watoto 10 walikuja kuwa wanachuoni wakubwa, kwa sababu ya baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kitendo ambacho amefanyiwa. Yote haya ni nani? Ni Ummu Sulaim kwa kujitambua kwake. Huyu bwana mtoto lazima aende kwa Mtume kwanza. Kuna dua atapewa pale, ataombewa dua, atafanyiwa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu atafanyiwa vitaweza kuleta natija kwa huyu mtoto. Anajitambua Ummu Sulaim. Mama zanguni, nyie mtakapojitambua mnaweza kutengeneza familia zenu zikawa ni familia bora. Nyinyi ndio kila kitu kwenye familia. Mkishajielewa nyinyi, basi familia inakaa vizuri. Wanaume muda wote majumbani hawapo, wanakuwa wametoka toka wameenda kazini. Hata akirudi hayuko kazini wala nini, anaenda tafuta maskani huko, anakaa anapiga story. Wewe ndio umekaa na watoto pale ndani, lakini unajua kabisa binti yangu huyu ana tabia fulani, waificha. Mtoto wangu huyu ana tabia fulani, wewe mwenyewe kumkataza uwezi, wala kusema usemi, umwambie hata mume wako. Ni tatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnajibebesha matatizo makubwa. Lakini nyie mkikaa vizuri, mkawa kama Ummu Sulaim ambaye leo tumechukua kama mfano, basi mnakuwa mmetengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii ambayo itakuwa na kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie muwe kama Ummu Sulaim. Huyu ni mwanamke aliyekuwa ni wa mfano, ni wa mfano katika subra, ni wa mfano katika ushujaa, ni wa mfano katika malezi. Alimlea Anas mpaka Anas alikuwa akikaa mbele za watu anasema jazallahu ummi, mama amlipe kila la kheri, Allah amlipe kila la kheri mama yangu, hakika alinilea malezi yaliyokuwa mazuri mpaka leo ninakuwa kama Anas, ninakaa mbele za watu kwenye maswahaba na mimi nimo, tena katika maswahaba wenye elimu mimi pia nimo. Mama yangu alijua fursa, ndio maana alinitoa mimi akanipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi walikuwa na watoto pale Madina, lakini hawakuwapeleka kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akafikiria akaona hii ni chance hii, nisichezee. Mtume huyu kaa naye, Mtume unavyotaka. Mtume wewe leo mtoto wako akitumwa na jirani tu akasirika, ina maana yeye hana watoto wake akutuma wewe tu? Hana watoto wake, mbona akutuma wewe tu? Hasi mtume huyu ni mtoto, ndio anamfundisha tabia, mtoto aelewe kwamba kuna kutumwa pia. Lakini wewe mama, kijiroho chako ni cha hivi, hutaki hata mtoto wako atumwe na jirani yako, bali wewe mwenyewe pia hutaki kumtuma. Unaona kumtuma pia ni kumsumbua. Hapana, unamlea. Kama ni mtoto wa kiume mjenge katika malezi ya kishujaa, huyu atakuja kukumbana na mambo mengi. Kama ni mtoto wa kike mlee vizuri, ajue kupika mtoto, ajue kuosha vyombo mtoto, ajue kufanya hivi na hivi. Kuna mambo hajakutana nayo atakuja kupata tabu baadaye, na iko siku atakuja kusema ah, mama yangu mimi, atakuja kulaumu wewe hapo, atakuja kulaumu asema mama yangu mimi hakunilea vizuri, ndio maana mimi sijui kupika. Akisemwa wewe hujui kupika mpaka leo, hujui kupika, atasema mama yangu mimi alikuwa ananizembea katika hili jambo, mama yangu mimi hakunipa malezi mazuri. Kila aina ya shutuma atakuwa anakuletea wewe. Wewe ulijua ndio kumpenda, kumbe yeye atakuja kukusema vibaya baadaye, kwa sababu tayari anaingia kwenye aibu mbele za watu, anajiona yeye ni mtu mnyonge. Lakini utakapomlea katika malezi mazuri, kila akinyanyua mikono atasema mashallah, ana si huyu kalewa na nani? Kalelewa na mama yake tu, baba alifariki, lakini mpaka anapata fahamu, anajikuta amelelewa vizuri, akawa ananyanyua mikono, ewe Allah, Mlipe kila la kheri mama yangu, kanilea vizuri mpaka leo najiona kama Anas, watu wananijua kama Anas, najiona ni swahaba, ninamjua Allah na mtume wake. Allah mlipe kila la kheri mama yangu. Je, sisi mimi na wewe watoto wetu watatambua kwamba tumewalea vizuri? Kama hatujawalea vizuri hawatajua, bali watatushutumu, watatupa maneno mabaya. Mama yangu mimi alinifanya hivi, alinifanya hivi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wenye kumuiga Ummu Sulaim na wanawake waliokuwa bora, tuwe ni katika watu wenye kufanya yaliyokuwa mema yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzijenga familia zetu. Takuwa tayari inshallah. Allah walipe kila la kheri. Barakallahu fikum.